Katika tendo la ndoa. Uhuru katika tendo la ndoa. Mila na desturi zetu zimekuwa chanzo, na zaidi sana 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 kanda yetu hii, kanda yetu hii, unanielewa kitu naongea? Nikisema kanda yetu hii, kukata Iringa, mikoa hii ya huko, tumekuwa na mtihani mkubwa sana. Hatuna shule yoyote inahusiana na swala la tendo la ndoa. Hatuna shule yoyote, si kwa wanaume, si kwa wanawake. Mwingine mpaka nicheka sehemu moja, nimeenda kwenye semina, watu wanawasukuma sana, sema nendeni wanawake ndio mkajifunze, nyinyi ndio wenye matatizo, nyinyi ndio wenye matatizo. Lakini kwa tathmini ndogo ambayo tumefanya, mimi na walimu wengine wa ndoa, tumegundua kwamba tatizo kwenye tendo la ndoa linachangiwa pia sana na wababa. Wababa, mbona mnaniangalia? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nieleze hii tathmini alafu utanielewa kwa nini nimesema hivyo. Imeonyesha kwamba katika takwimu tunazofuatilia sana tukifundisha masomo ya ndoa, wamama wengi hawaenjoy tendo la ndoa. Wamama wengi hawaenjoy tendo la ndoa. Unamwona anafanya tendo la ndoa lakini haenjoy tendo la ndoa. Anakusupport na wewe. Asilimia kubwa. Yaani
Angalia mbele. Mbona unaangalia nyuma? Naangalia
ndio kweli, hata ningetoa karatasi hapa niseme wewe mwalimu.
Angalia mbele.
Hapa nitakuta wengi ambao kwenye swala la tendo la ndoa wanawake wengi hawafiki kileleni. Wengi wanashiriki tendo la ndoa lakini hawaenjoy. Sasa mwalimu, kama wanafunzi wanalalamika kwamba hawafurahii masomo, kwa vyovyote tatizo sio wanafunzi tu, tatizo inaweza kuwa mwalimu, mbinu anazotumia kufundisha mwanafunzi, si ndio? Sasa kama mama afurahii tendo la ndoa, maanake tatizo sio tu kwa mwanamke, tatizo ni huyu anayefurahia tendo la ndoa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mila na desturi zinaonyesha kwamba wanawake wengi zimewaweka kwenye kundi la kuona tendo la ndoa ni hitaji la wanaume, sio wao. Sio tatizo tu kwamba wababa kwamba ndio, nitakwambia kwa nini tunasema, nimesema wababa, tutaangalia huko mbele. Lakini hata mafundisho na maelekezo hatunapoolewa. Wanyakyusa wangu wana desturi, wana kitu kimoja ambacho wengi mliotoka kwenye familia za Wanyaki mtakumbuka, wanapokuandaa ile kitchen party ile ya Wanyakyusa. Acha hii ya sasa, lakini ile ya Wanyakyusa akina mama wanakuandaa ile jioni unaenda kuolewa. Mwanaume akikuita, hata kama unasonga ugali, acha kusonga ugali, kamhudumie, si ndio? Hata kama unafanya shughuli, acha kamhudumie mwanamke, mwanaume. Leta hapa, kantola tasi nyamba. Leta kantola tasi nyamba. Ndio mafundisho, si ndio? Lakini sasa unajiuliza kwamba hawa wanapokufundisha kwa namna hiyo kwamba ulikuwa unasonga ugali, wacha uende ukamhudumie. Mwanamke anaandaliwa masaa 6. Mwanaume anaweza kuandaliwa kwa dakika 2 au 3. Pale unapoambiwa njoo, ulikuwa unasonga ugali, akili iko kwenye ugali. Unaambiwa twende kwenye tendo la ndoa. Unakuwa kwenye tendo la ndoa, unakuwa kwenye ugali ule.
Saka makabwira kutakukonda.
Maana ni vizuri tuongee ukweli wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaweza kukubaliana na mimi kwamba mila na desturi pia zimeingia kutuathiri. Unanielewa kitu naongea? Ndio maana unakuta makabila mengine mpaka wameingia kukeketwa wanawake. Kwa nini wanakeketwa? Ile ukeketaji ule sio tu kwamba wanakeketwa kwa nia njema, lakini ni kupunguza hamu ya tendo la ndoa. Unanielewa kitu naongea? Mwanamke asiwe na hamu ya nini? Ya tendo. Mumesikia juzi juzi wengine wanasema wanatwanga tumbaku, wanaweka sehemu za siri. Si mumeisikia? Wanaweka sehemu za siri kupunguza hamu ya nini? Imetangazwa tu mkoa tu mmoja hapa, nisitaje mikoa ya watu wasije wakaniangalia vibaya. Lakini mmesikia, mliosikia redioni wametaja hata mkoa na wanawake wamejieleza kwamba ni kweli tunatwanga tumbaku tunaweka sehemu za siri. Sioni haja ya mwanaume. Kwa wanatafuta namna ya kupotezea nini hamu ya tendo la ndoa. Sasa niambie, kama mtu anakeketwa kuondoa shauku ile ya tendo la ndoa, alafu mtu anaambiwa kwamba mwanaume akikuita hata kama ulikuwa na nani, acha haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hii pia imetengeneza Mazingira ya wanaume pia kutokuwa na muda wa kumwandaa mwanamke. Hana muda, anafika tu, amefika jioni, ametoka kazini, anasema we nani, mama Saita, geuka kushoto. Sanuka kuno wewe. Sanuka kuno. We sanuka kuno. Uko kwenye karedi, uko kitandani. We sanuka kuno, geuka huku. Sasa mama basi anageuka haraka haraka, msinishangae mimi ndio kiongo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mafumila patararire. Ndio anakwambia geuka. Sasa niambie, huyu ameamrisha tu geuka kushoto. Mama yupo. Ndiye ile anakuacha kama unajaza upepo kwenye basi yetu. Amina. Maana wewe umeendelea, yeye anawaza Amalize haja yake. Geuka kushoto. Unafikiri anakwepa, anawaza wateja wa maharage. Anawaza wateja wa mchele, anawaza wateja wa maharage. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nasikia. Si umekaa na mwenzako? Ndio maana nimekwambia kaa abiria, chunga mzigo wako. Mwambie mwenzako unasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie jambo hili, utajua kwamba kuna umuhimu pia wa kuweka maandalizi kwenye eneo hili. Naomba unisikilize vizuri. Kwa kawaida jambo hili la mahusiano ya kimapenzi kati ya mke na mume limekuwa na utata mkubwa sana. Hali hii ya kimapenzi inatokana na uchaguzi au uchunguzi wa kitaalamu juu ya binadamu na maumbile yake. Tofauti yetu kati ya mwanamke na mwanamume inasemekana kuwa penzi kwa mwanamke ni vitendo vya mapenzi, wakati mwanamume ni tendo la ndoa. Unanielewa kitu naongea? Yaani wewe unapoingia kwenye tendo la ndoa, mwanamke tendo la ndoa yeye ni ile michezo ya kimapenzi. Ndio tendo la ndoa kwa mwanamke. Ndio tendo la ndoa. Na wengi ndiko wanakoshusha abiria wanawake. Yaani kwenye tendo la ndoa lenyewe mwanamke anasafiri wakati ameshashusha abiria. Wewe unapoanza ile safari ya kuendesha gari yako na kanyaga mafuta, mwenzako hiyo sio ndio anapo enjoy, ana enjoy kwenye vitendo vya mapenzi. Narudia tena, wengine hawajanielewa. Kuna kitu ambacho tunasema maandalizi ya tendo la ndoa. Nitakusomea tu vipengele vyake. Maandalizi ya tendo la nini? Sasa nimetumia lugha ya jumla kwenye vitendo vya mapenzi, lakini maandalizi ya tendo la ndoa, kwenye maandalizi ndiko mwanamke anakoshusha abiria. Kwenye maandalizi. Yaani kadri unavyokuwa na utaalamu wa kumwandaa mwenzako, ni maeneo gani yanatunza hisia kwa mwanamke? Jamani, mimi ni mchungaji tena nimeokoka, naenda na mbinguni. Amen. Lakini naomba tuwekane sawa kwenye hili. Na ninasema niko serious kutoka moyoni mwangu. Nina uchungu mkubwa. Unajua wana enjoy tendo la ndoa watu ambao sio hawako kwenye ndoa. Watu makahaba huko ndio wana enjoy. Ndio wanajua hata kuna michezo. Ndio wana uhuru wa kusema niguse hapa, niguse na pale, niguse. Wanacheza ndipo wanafurahia. Na ndiko ambako wanaume wasiokuwa na imani wamefia huko. Anajua yule, anajua mapenzi, anajua nini. Inategemeana na mazingira alionayo. Inategemeana na ujuzi alionao. Inategemeana amekutana na wanaume wa namna gani. Unanielewa kitu naongea? Lakini wengi vitendo vya mapenzi hatuna. Hatuna. Yaani kiasi kwamba tunazidiwa hata na baadhi ya wanyama. Ingongo tukakora mwendeba tusita kujitengulia. Hata siku moja hawezi kumkamata tetea bila kumbembeleza. Atafarua anamwambia kula, atafarua anamwambia kula, atafarua anamwambia kula. Akifika pale anasema mshahara. Unanielewa kitu naongea? Sasa hizi ni tofauti za maumbile za kitaalamu. Mwanamume anafurahia yeye, anaenjoy kwenye tendo la ndoa lenyewe, wakati mwanamke anafurahia kwenye vitendo vya mapenzi. Tuko pamoja kanisa? Sasa usipojua kwamba vitendo vya mapenzi ndio vinamfanya na mwenzangu afurahie, Ndio unaingia force tu. We, Mama Maria geuka kushoto. We, mama fulani geuka huku. Sasa anageuka kweli kwa kukutii aliambiwa, lakini akajapo. Ndio maana unakuta kuna wanawake wengine wanaona tendo la ndoa ni maumivu. Wapo wanawake wengine wameniandikia message, sasa mchungaji, mimi kweli mume wangu hata ananiweza. Alafu wengine wameokoka. Sasa mchungaji, sipendi, lakini nikiingia kwenye tendo la ndoa naumia. Napata maumivu makali. Sasa akisema napata maumivu makali, mimi najua tatizo sio maumbile yake, haandaliwi. Tatizo mwanaume hajui kumwandaa. Kwa mimi tu nitajua tu kwamba kisaikolojia hapa nyambara jura. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Swala sio tu kama tatizo la maumbile. Na hili hata kuna madaktari nimeongea nao baadhi yao tulipokutana na maswali haya. Wengine wameenda mpaka hospitali. Anaenda hospitali anafikiri ana shida mama. Kuna watu nimeongea nao kabisa. Nasema nilivyoenda hospitali akamwambia tatizo wewe sio la maumbile yako. Tatizo mume wako sio hana ujuzi wa tendo la ndoa. Kwa anakutumia bila kukuandaa. Wanamuuliza na kuandaa dakika ngapi? Mwanamke anainamia kichwa chini. Si unajua mama tu hivyo na aibu. Anainama tu chini. Wewe sema na kuandaa dakika ngapi? Sasa sijui. Hajui hata dakika ngapi mume anashindwa kunyosha maelezo kwamba hata niandaaje. Umwene ninga kukutuile basi amalile mbombo yake hana shida ya kumwandaa wala kufanya nini. Lakini kumbe kuna maandalizi. Na mwanamke anatakiwa andaliwe dakika masaa 6. Masaa 6 ndio anatakiwa kuandaliwa. Lakini wanakwambia michezo ya mapenzi dakika 20.
Jifunzeni kule kutakwenda.
Naomba niangalie usoni. Na ukipata kitabu changu hiki utaelewa tu nini naongea. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kule nyuma anasema hey, basi hiyo itakuwa kazi masaa yote 6. Naomba utulie basi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaniuliza masaa 6 nakaeje? Wangekuwa wa mitaani ningewauliza, ila sasa wote mliomo ndani humu ni walokole. Unajua kwa nini makahaba wanakuwa vizuri sana kwenye jambo hilo? Wanaandaliwa. Anaandaliwaje? Anampigia simu, nakuja leo. Ile simu kumwambia nakuja ni maandalizi. Vitendo vya michezo ya mapenzi ni dakika 20, maandalizi masaa 6. Kwa nini kiwango cha kuinua hisia za mwanamke ziko mbali kutoka mwanaume anashughulika na jambo moja au mawili, lakini mama ana uwezo wa kushughulika na mambo. Kumrudisha kwenye swala la hisia zake linachukua muda. Ndugu zangu, simu mimi nashangaa sana sana, mnisaidie kushangaa hata nyinyi. Kwa nini watu unakuta ni rahisi kumwandikia mpenzi wa nje au mwanamke wa nje, anamsifia, anamwandikia message nzuri, lugha nzuri. Ile lugha unayoandika, andika hata kwa mke wako. Mwandikie mke wako, ninayekupenda, maumbile yako yako vizuri na nini. Kwa mwanamke ile unamwandaa. Yaani kisaikolojia anajua tayari kuna safari ya kwenda huko. Umenisifia hivi. Umenisifia. Hata sio vibaya kumwambia bwana, unashughulika sana madebe ya nyanya. Jua jioni kuna safari pia. Unamwandaa mwenzako kwamba asibebe sana madebe ya mchele, jua kuna safari ya kwenda wapi? Ubungo. Kwani kuna dhambi gani? Nisikilize, nimekwambia mimi ni mchungaji. Hivi mnajua hisia za tendo la ndoa zimetengenezwa na Mungu? Ameni. Mnajua hisia za tendo la ndoa zimetengenezwa na Mungu? Unajua wengine tunaokoka mpaka tunapitiliza. Tunafikiri tendo la ndoa ni kama dhambi. Ndio maana wakati mwingine tukifundisha kwa wazi, tena sijasema kwa wazi. Mkinunua kitabu changu mtaona kuna vitu vingine nimeandika kwa wazi sana tu ambavyo siwezi kuvisema, lakini nimeandika kwa wazi. Na nina uhalali wa kuviandika. Hata viungo vya tendo la ndoa aliyeviumba ni Mungu. Sio mimi na wewe. Kuna mtu amejitengenezea.
Tumetengenezwa hivyo na Mungu ameweka hivyo ili tukae pamoja bila kuhitajiana kwenye tendo la ndoa. Huwezi kukaa na huyo mwanamke, huwezi kukaa na huyo mwanaume. Utamuona mtu kama mtu utamkinai, lakini tendo la ndoa linatuunganisha pamoja. Wengi wafikiri tendo la ndoa ni kwa ajili ya kuzaa watoto. Tendo la ndoa ni burudani ambayo haijawahi kutokea duniani kote. Huwezi kuikuta popote. Sijui kama kesho nitapata muda, nitakwambia tendo la ndoa lilivyo na faida kiafya. Ndio maana nakwambia tendo la ndoa, hata kama kichwa kinakuuma, mwambie mama, ninaomba mama nitibu kidogo huku kichwa kinanisumbua. Ukishamaliza baba tendo la ndoa tayari Panadol haina kazi. Inatibu, lakini pia inasaidia hata mzunguko wa damu mwilini. Haleluya. Nitakwambia kesho kama utajitahidi kuwahi, tuwahi mapema, nitakupa dondoo hizo. Faida za tendo la ndoa kiafya. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Lakini kiroho tunasema tendo la ndoa linatunza fellowship, faragha ya ndani ya moyoni. Yaani ndio inayotengeneza muumano wa wewe na mwenzi wako. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Kwa kama ni burudani kwa kiwango hicho, usifikiri mimi na wewe tunaweza kuwa watakatifu kuliko Mungu aliyeumba. Hata kidogo. Yeye ni mtakatifu zaidi ya mimi na wewe. Lakini aliruhusu jambo hilo liwepo. Ndio maana nasema lipokelewe kwa shukurani. Ameni. Lakini sisi kwenye ndoa tuko nyaso na nyaso ni toro. Yaani hatupo. Wengine hata hatumaindi. Mwingine anaona kabisa mpaka mmoja sasa mimi nashangaa huyu mwanaume ana pepo. Pepo gani? Yaani yeye tendo la ndoa, tendo la ndoa. Baada ya kusema jazwa nguvu ya kuomba na kunena, wewe kunena kuna baadaye. Baadaye tendo la ndoa lina sehemu yake. Baadaye
Mwambie nitaachie kamera hii.
Yaani
Roho Mtakatifu.
Nimekosea kuongea. Narudia tena kunena baadaye.
Jaza, mwambie nitaachia kamera huko mimi nachanganya.
Na tendo la ndoa mkikaa vizuri, mkaandana vizuri. Hey, hamwezi kutamani kutoka kwenye ulimwengu huu. Mtataka mkae huko huko kwenye ulimwengu huo. Mpaka kwanda kutemwe. Kale tusokileko fiki tu ati tuje kura kura. Na sana sana mkawa wafundi wa wote kushusha abiria pamoja. Akusikia rungisa mbimbi. Subiri kwanza Mungu sije haraka. Lakini wewe unasema nina haraka ya kwenda mbinguni, maisha yametukongota. Ndio maana tuna haraka ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusalimiane namna hii kama tuko pamoja. Sasa niliwaambia tunachelewa na muda wangu umeshaisha. Sio bado, muda umeshaisha, tunafanyaje?
Bado kidogo.
Maandalizi ya tendo la ndoa, ndugu zangu, ni vizuri sana tuwe nayo maandalizi. Amen. Ukienda wale ambao wamejaliwa neema kwenda kwenye mahoteli makubwa, wako na juisi fulani ambayo inaandaa utumbo kwa ajili ya kupokea chakula. Si ndio mliosafiri safiri? Wanakupa juisi fulani ambayo ni kidogo sana, lakini wanasema inaandaa utumbo ili uwe vizuri unapopokea chakula, usije ukapata hata vidonda vya tumbo. Kukae vizuri kule tumboni, tofauti na uso injara lilomile kako kikirombe. Sasa kinaenda kupangwa wapi? Kwa lazima uandaliwe utumbo wako ufanye nini? Tuko pamoja kanisa? Lakini hata wanaokwenda kushindana uwanjani wana mazoezi kabla ya kwenda kufanya nini? Hata waimbaji wa kwaya mna mazoezi kabla ya kuimba.
Naam.
Si ndio? Kila kitu kina maandalizi yake. Hatunapotaka kuomba kuna pambio za kuabudu. Si ndio ndugu zangu? Zinaandaa mazingira yako kuingia kwenye nini? Mimi nashangaa kwa nini kwenye tendo la ndoa hatuna muda wa kujiandaa. Hatuna muda wa kujiandaa. Tuwe na muda wa kujiandaa. Kwa njia yote, tumia hata simu yako. Niombe wanandoa ikiwezekana, niwaombe, sio lazima. Niwaombe muwe huru na ndoa na ndoa zenu. Alafu muwe huru na simu zenu. Watu wengine simu zao hawako huru nazo. Ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanaume ni ya mwanaume. Usimweke mwenzako kwenye maswali. Kwa nini huna uhuru simu yako haigusi? Kuna biashara za magendo.